Upewe kushinda, upewe kushinda, kila uendako Mungu akupe kushinda yoyoyo.
Upewe kushinda, upewe kushinda, kila uendapo Mungu akupe kushinda.
Ale upewe kushinda, upewe kushinda, kwenye huduma yako Mungu akupe kushinda yoyo.
Upewe kushinda, upewe kushinda, kila uendapo Mungu akupe kushinda.
Kwenye maisha yako pewe kushinda, kwenye kazi yako pewa kushinda yoyo.
Upewe kushinda, upewe kushinda, kila uendapo Mungu akupe kushinda.
Pewa kushinda. Usishindwe na jambo lolote, Mungu akupe kushinda. Mbele ya adui zako Mungu akupe kushinda yoyo.
Upewe kushinda, upewe kushinda, kila uendapo Mungu akupe kushinda.
Halo! Ale upewe kushinda, pewa kushinda, kila uendako Mungu akupe kushinda yoyo.
Upewe kushinda, upewe kushinda, kila uendapo Mungu akupe kushinda.
Upewe kushinda, upewe kushinda, kila uendako Mungu akupe kushinda yoyoyo.
Upewe kushinda,
Ninaomba neema yako na uweza wako Bwana.
kila
Roho Mtakatifu, kaguse watu wako Bwana.
Upewe kushinda, upewe kushinda kwenye huduma yako Mungu akupe kushinda yoyo.
Naomba ukawape kushinda kwa jina la Yesu. Naomba katika huduma zao Bwana, wawezeshe uweza wako na nguvu zako. Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu mwenye uweza wa kuweza kuwapa watumishi wako kushinda kwenye maisha yao.
Kwenye maisha yako upewe kushinda,
Ninaomba neema yako na uweza wako.
yako kushinda yoyo.
Wewe ni Mungu ambaye unaweza kufanya mambo makubwa. Ninaomba Bwana, waguse watu wako, watembelee watu wako, watendee mema watu wako kwa jina la Yesu.
Pewa kushinda, usishindwe na jambo lolote, akupe kushinda mbele ya adui zako Mungu akupe kushinda yoyo.
Ninabomoa bomoa kila vikwazo vyote, kila mateso, kila nguvu za giza, kila nguvu za magonjwa, kila nguvu za mateso kwa jina la Yesu. Ninaomba neema na nguvu ya Mungu. Robo sakaraba, upako, uweza, nguvu ya Mungu, kawaguse watu wako, kawatembelee Mungu, maajabu na miujiza isiyo ya kawaida.
Upewe kushinda, pewa kushinda, kila uendako Mungu akupe kushinda yoyo.
Neema ya Mungu iwe juu yao, uponyaji na uweza viwe juu yao. Robo shaka rabakaterebe rika rabo saka na makete. Waguse Mungu, watembelee Bwana, waponye Mungu. Riko robo riramasha riko robo shaka raba yeka rabo sindaraba yeko robo
Kwa ajili yako mbingu haitanyamaza, kwa ajili yako mbingu haitatulia.
ikarabaseke orika pakatererebo ikanamosandarabakuria orabashe
Ale pewa kushinda, pewe kushinda, kila uendako Mungu akupe kushinda yoyo.
yekarabosindarabakuria basaka. Gusa mioyo yao, gusa watu wako, gusa mioyo yao. Napoongea Bwana, takaposema neno lako, naomba neema na nguvu zako, uwepo wako, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu ziwaguse Bwana, ziwaguse Mungu, Ziwaguse Bwana, ziwaguse Mungu, ziwaguse, ziwaguse Bwana.
Mbele ya watesi wako, mbele ya maadui, mbingu isinyamaze, ikupe kushinda yoyo. Upewe kushinda kila uombalo, Mungu akupe kushinda kila ufanyalo kwa mikono yako, pokea kushinda yoyo.
Rikaraboshakarabakata rikarabosikarabasi
Kushinda, wewe kushinda,
Haleluya.
o rikarabakata
kushinda,
Alo, pokea kushinda, pokea kushinda kwa jina la Yesu, upewe kushinda yoyo.
yekarabosikarabakata. Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu waguse watu.
Allah
kila uendapo Mungu
akupe kushinda yoyo.
Waguse Mungu, waguse watu wako Bwana, waguse Mungu wapewe kushinda katika maisha yao, waguse Mungu, waguse Bwana.
Nganga wayo,
Rikarabosakarabakaraba.
yawe nganga wayo.
Ndugu yangu mpendwa, huyu ni mtumishi wa Mungu anaitwa Samueli, mtumishi wa Mungu Lusekelo Samueli, anazungumzia kwa habari ya upewe kushinda katika mwaka huu, na ndio vitu ambavyo Mungu anataka aviguse. Huu wimbo unaniinua sana, na tumekuwa tukifanya naye kazi ya Mungu mara kwa mara. Ni mtumishi ambaye Mungu amempaka mafuta kwa namna ya kipekee kwa ajili ya uimbaji, peleka message kwa ajili ya uimbaji, pia ni mhubiri wa Injili. Basi kipindi hiki nikukaribishe katika neno la Mungu ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu nianze kuzungumza kwa habari ya siku za mwisho. Masomo haya nimeyafundisha sana kwenye hata mtandao wangu, ukifuatilia YouTube nimehubiri sana, lakini ameendelea kunisisitiza kwamba nirudie mara kurudia, lakini sio kurudia tu, unajua neno linapokuja linakuja kwa wakati. Kwa hiyo nitazungumzia, nitaanza na unyakuo, lakini kabla sijaendelea, hebu tuombe ili uweze kulielewa neno hili, ili Mungu akuguse kwa namna ya kipekee. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Ee Roho Mtakatifu mzuri, karibu wakati huu tunapoenda kusikia ujumbe huu, ninaomba neema yako na uweza wako, Roho wa uzima, Roho wa mamlaka, ukatawale katika kipindi hiki. Wale wote watakasikia ujumbe huu uwakumbushe kwamba Yesu uko karibu sana kurudi, na tuwe tayari kwa ajili ya ujio wako na unyakuo wako. Ninaomba Roho Mtakatifu niwezeshe niweze kusema yale unataka kuyasema. Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu utatupaka mafuta kwa ajili ya ile huduma na ile kazi uliyotuitia. Katika jina la Yesu tukijiweka mikononi mwako, ninaomba na kushukuru, amen. Ndugu yangu mpendwa, ninaitwa mchungaji na mwinjilisti George Musa, au kipenda Bishop George Musa. Niko kusini mwa Tanzania, katika mkoa wa Mtwara, huku karibu na boda ya Mozambiki. Tunamshukuru Mungu kwamba Mungu amekuwa ni mwema. Labda kabla sijaendelea na fundisho langu siku ya leo, nipende kutoa shukrani kwa wale wote ambao wamejitoa kwa ajili ya umisheni na kwa ajili ya kushika huduma hii, kwa ajili ya upandaji wa makanisa na kununua viwanja na kujenga majengo, na wale wengine wote ambao siwafahamu hata majina yao wamekuwa wakitoa sadaka zao kwa ajili ya kazi ya utume na uinjilisti ambayo tumekuwa tukiifanya sasa. Na tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ametupa neema ya kipekee. Hata mwaka huu tumekuwa na maadhimisho ya kipekee kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kumtukuza Mungu tu kwa mambo mengi ambayo ameyatenda. Kwa hiyo nikukaribishe tena kuwa mshirika mwenza katika huduma hii ya utume na uinjilisti au umisheni na uinjilisti ambayo tumekuwa tukiifanya. Na tunamshukuru Mungu kwamba ametuwezesha kuzunguka katika nchi mbalimbali kama kule South Africa ambayo tulifungua kanisa, tunataka tuifufue ile kazi, lakini sio hivyo, Kenya pia tumepata neema kule Mombasa, tunataka tufufue ile kazi ya Kenya, lakini sio hivyo, Mozambiki tumekuwa tukiendelea na Malawi pia tumekuwa tukiendelea na hizi kazi zote tutakuwa tunazirusha ili kuonyesha kwamba nini zile sadaka zenu zinafanya na utendaji ambao Mungu ametupa kwa ajili ya hizo nchi pamoja na Uganda pamoja na Kongo. Kwa hiyo nikukaribishe, na Tanzania pia tunaendelea kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo wewe ambao unataka kuwa mshirika mwenza kutuunga mkono, unaweza usiwe na chochote lakini ukasema mimi najitoa kwa ajili ya maombi. Wewe kumbuka tu huu misheni ambao tunaofanya, hii huduma tunaifanya Tanzania na nchi hizo ambazo nimeziorodhesha. Lakini sambamba na hilo unasema mimi siwezi kwenda, lakini naweza nikatoa sadaka zangu. Tutakupa akaunti, tutakupa namba ya simu pia, tutakupa akaunti za kuweza kutuma sadaka yako ili tuweze kufika kwenye hayo mataifa ambayo Bwana ametupa neema. Lakini leo niwe na neno ambalo Nimesukumwa sana kulirudia hili jambo kwa sababu nimekaa kifuani mwangu kwa habari ya kurudi Yesu mara ya pili, lakini nitaanza kuchukua vipengele vichache. Hasa leo nitaanza sehemu ya unyakuo wa kanisa. Nitazungumzia sana kwa habari ya unyakuo wa kanisa. Tunaposema unyakuo wa kanisa, ni neno, kwa neno la Kilatini linasema rapere, rapere, R A P E R E. Maana yake ni kupokonya au kuchukua kwa mbali. Ili neno rapere ndio linakuja la Kiingereza rapture, ina maana kunyakua. Rapture ni kuchukua, kunyakua. Unaona? Kwa hiyo ina maana kwamba ni tendo ambalo Mungu atalifanya kuwaondoa watu wake, watakatifu wake, watoto wake waliotubu dhambi na kuishi maisha matakatifu. Atawaondoa ili kupisha ghadhabu kwenye dunia hii. Unaona? Kwa hiyo sasa hili jambo ni muhimu sana kama kulijua kwamba Mungu anapotaka kuiadhibu dunia hataweza kuwachanganya wenye haki na wasio haki. Akitaka kuadhibu mahali popote, unaona, anaanza na swala la kuwatoa watu wake. Na sasa hajakaa kimya. Ukisoma Yohana 16 mstari wa 13 anasema huyo Roho Mtakatifu au huyo msaidizi atawapasha habari katika mambo yote, na hata na mambo yajayo atawapasheni habari. Kwa hiyo Mungu hajakaa kimya, au Bwana Yesu hajakaa kimya, ametujulisha katika Roho wake na kupitia neno lake na Roho wake. Kwa hiyo Mungu huwa hakaagi kimya. Na swala hili la unyakuo katika sisi kanisa la Tanzania Assemblies of God, katika ile misingi 16, kuanzia msingi wa 13 unasema tumaini lenye baraka. Lakini msingi wa 14 unazungumzia kwa habari ya utawala wa Yesu miaka 1000, alafu msingi wa 15 unazungumzia hukumu ya mwisho, na msingi wa 16 unazungumzia mbingu mpya nchi mpya. Kwa hiyo hii misingi minne ya mwisho ni ya muhimu sana sana katika nyakati tulizo nazo. Ni muhimu sana watoto wa Mungu waifahamu kwa kina. Tunapozungumzia tumaini lenye baraka, tunaamini kwamba waliokufa katika Yesu na sisi tulio hai watafufuliwa. Waliokufa katika Yesu na sisi tulio hai tutamlaki Bwana wapi? Mawinguni. Lakini sambamba na hilo, nini kitatokea baada ya unyakuo? Ndio hili kitu ambacho tutakizungumza, kwamba baada ya unyakuo, kunyakuliwa, kuondolewa sisi watakatifu na kumlaki Bwana mawinguni pale, nini kitatokea? Sasa kuna mambo kama 6 au 7 yako hapo ndani yake. Jambo la kwanza, lazima ufahamu kwamba watakatifu tutanyakuliwa, na kitakachotokea baada ya kunyakuliwa, tutakuwa na harusi ya mwana kondoo kule miaka 7 angani. Lakini hapa duniani hiyo miaka 7 kutakuwa na dhiki kuu ambayo haijawahi kutokea tangu dunia iumbwe. Kwa hiyo tendo la kunyakuliwa inaruhusu sasa dhiki kuu au ghadhabu ya Mungu au mapigo ya Mungu juu ya dunia hii. Hii dunia inaenda kupigwa mapigo ambayo haijawahi kutokea, na hakuna mtu atakayezuia, hakuna rais, hakuna mfalme, hakuna majeshi atakayezuia, pamoja na utengenezaji wa mabomu ya nyuklia. Hiyo vita, hayo mapigo yanatoka juu kwa Mungu mwenyewe. Yesu mwenyewe ataipiga dunia hii. Kwa hiyo unapokaa hapa duniani, ishi kwa tahadhari, ishi kwa uwiano. Sio mahali salama kwa sasa hivi kuishi, kwa sababu dunia hii inaenda kupigwa mapigo, huwezi ukazuia. Na maandiko yapo, nitakupa hayo maandiko na tutajifunza wakati wa dhiki kuu nini kitakachotokea. Sasa wakati baada ya dhiki kuu hiyo ya miaka 7, sisi tuko kwenye karamu ya harusi ya mwana kondoo, yani kwenye sherehe kule. Hiyo miaka 7 tutakuwa na kazi gani kule? Kwenye kiti cha hukumu cha Kristo. Inaitwa kiti cha hukumu cha Kristo, sio cha kwenda jehanamu. Yaani kuhukumiwa, kazi zetu zitapimwa pale. Pale ni unavyofanya kazi, kama wewe ni mhubiri, kama ni mwalimu, kama ni mchungaji, wewe Mkristo wa kawaida, unavyojitoa, unavyotegemeza, kama unatoa kwenye umisheni, unatoa kwenye kazi ya Mungu, unanunua viwanja, unajenga, unavyojitoa, kazi zozote unazozifanya kanisani, iwe kufagia, iwe chochote, malipo yake pale juu. Kwa hiyo hakuna kazi sio na malipo, na ndio maana kila sasa hivi fanya jitihada we mwenyewe binafsi, usingojee mume wako, usingojee mke wako, usingojee, usimtegee mtu yote, kwa sababu taji utavikwa pale. Na ndio maana mimi kwa sehemu yangu nimeitiwa kupanda makanisa, Nimeitiwa kuhubiri Injili, nimeitiwa kununua viwanja, nimeitiwa hivi, nashirikisha watu mbalimbali wenye moyo na walio tayari. Kwa hiyo hata wewe ambao una contribute, unachangia hii huduma na unatoa, nataka nikwambie malipo yako pale juu. Unaweza ukashangaa unakuwa na taji kubwa hata kuliko mimi. Ni nani ajuae? Ndio maana mimi nafanya kwa jitihada kubwa ili nisikose lile taji pale. Kwa hiyo usichoke kutegemeza kutoa kwa ajili ya yatima, wajane, maskini wasiojiweza, wahitaji. Tegemeza kununua viwanja, tegemeza kujenga makanisa, tegemeza kununua vyombo vya Injili, tegemeza mikutano ya Injili. Toa sadaka zako kwa sababu malipo yako pale. Sasa baada ya hiyo miaka 7, kwenye ile harusi ya mwana kondoo, hiyo miaka 7, Yesu atagawa vyeo kutokana na kazi uliyoifanya pale juu. Sasa tukishagawiwa pale tayari vyeo, maandalizi ya utawala wa Yesu, kwa sababu atakuwa ndio utawala wake. Miaka 7 ndipo Yesu sasa atarudi na kuonekana na dunia yote. Sasa wakati wa kurudi ndio anakuja kumaliza kupigana vita. Sasa ninaposema kupigana vita, hivyo vita ni vya wakati huo, wakati wa dhiki kuu, kwa sababu itakuwa ni utawala wa shetani na mpinga Kristo na nabii wa uongo. Hiyo miaka 7 hapa duniani patakuwa na dhiki na mateso. Kuna mapigo ya Mungu mwenyewe, lakini mpinga Kristo atakuwa anawatesa wanadamu wasiotaka kufuata utawala wake, na wengi watachinjwa wakati huo, watauawa watu wengi sana ambao watamkataa mpinga Kristo. Kwa hiyo itakuwa ni kipindi cha mateso ambayo haijawahi kutokea duniani. Mapigo ya Yesu mwenyewe na mateso ya mpinga Kristo. Sasa wakati atakaporudi, atakapokuwa anarudi, wale majeshi ya mpinga Kristo, shetani ataamrisha majeshi yote ya dunia hii kutaka kupigana na Yesu, na atateremka pale Israel kwenye ule mlima. Ndio vinaitwa vita vya Armageddon, ambavyo hivyo vita vitapigana pale, lakini sio kupigana in such. Yeye hivyo vita atampiga mpinga Kristo na kumuua mpinga Kristo na nabii wa uongo. Kipindi hicho atakapokuja na majeshi, kwa sababu mpinga Kristo ataongoza kwenye hivyo vita, atapigwa na nabii wa uongo na mpinga Kristo. Mpinga Kristo na nabii wa uongo watauawa kwa pumzi ya kinywa chake. Alafu shetani mwenyewe atakamatwa na kufungwa miaka 1000 huko kuzimu, asisumbue tena dunia, kwa sababu Yesu anakuja kuleta utawala wake wa amani. Na ukumbuke kipindi hicho kutakuwa na Waisraeli wanadamu kama kawaida, wengine hawatamsujudia mpinga Kristo, hawakukubali chapa yake. Hawa watalindwa Waisraeli, taifa, kwa sababu ni teule, ni taifa la agano lake, watalindwa na Mungu. Lakini tukumbuke kwamba baadhi hata watu wengine waliokataa chapa hawatauawa, ingawa watauawa wengi, lakini wengine watakuwa miaka hiyo 7 wakati wa dhiki kuu watakimbia kujificha kwenye mapango huko. Wengine watakufa wengi kwa njaa, kwa magonjwa, kwa mateso, lakini watakuwepo baadhi ambao tutawakuta wakiwa na miili ya kawaida. Kwa hiyo wataanza sasa katika utawala wa Yesu, kutakuwa na makundi mawili ya watu waliobeba miili ya kiroho ambayo ni kanisa kama sisi, tutakuwa na miili kama ule wa Yesu ambao hautegemei chakula ili uishi, hautegemei magari kusafiri mahali. Unakumbuka nitazungumzia hiyo kipindi cha utawala wa Yesu, nini kitakachokuwa kinafanyika, lakini nakueleza tu in summary. Kwa hiyo kipindi hicho kutakuwa na makundi ya watu waliobeba miili ya kawaida ambao tutawakuta hao wataanza na maisha tena ya kuzaliana. Katika kipindi hicho anasema vifo vitakuwa vya uchache kwa hawa. Anasema mtoto atakufa umri akiwa na miaka 100. Maandiko yanazungumza wazi. Yaani mtoto atasemeka kama ana miaka 100 ndio mtoto. Kwa hiyo unaweza ukaona utawala wa Yesu utakuwa ni utawala wa kipekee ambao haujawahi kutokea, kwa sababu utakuwa ni wa kiteknolojia ya hali ya juu, kwa sababu yeye mwenyewe, hata sisi tutakuwa na miili ya kiroho tuliofufuliwa, tutakuwa na miili ya kiroho kwenda nchi na nchi, hatutategemea usafiri wa kawaida. Nitazungumza hiyo kwenye masomo yangu ili kukuhakikishia kwamba ni muhimu sana ufe katika Bwana sasa hivi, hata kama utakufa au ukutwe unyakuliwe. Na ndio maana Yohana anasema heri na mtakatifu aliyo katika huo ufufuo wa kwanza, maana mauti ya pili haina nguvu tena. Maana yake nini? Yaani heri wewe unyakuliwe kipindi hiki. Ndio maana ni muhimu sana, tutasisitiza kwa habari ya kujaa Roho. Sasa ni muhimu sana. Kwa hiyo sasa hili tukio baada ya utawala wa miaka 1000, shetani atafunguliwa kutoka kwa kuzimu.
Atawashawishi hawa waliozaliwa miaka 1000. Ujue kabisa hawa waliozaliwa miaka 1000, pamoja na kuona wema wa Yesu, mazuri ya Yesu aliyowatendea miaka 1000, lakini kwa sababu hawajazaliwa mara ya pili, wamefuata mkumbo tu, ile roho ya shetani itawashawishi kwa sababu wamebeba mwili. Watakusanyika kuandamia kwenye makao makuu ya Yesu Yerusalemu. Unaona, wataandamana kwenda pale. Ndio hiyo inaitwa Gogu wa Magogu. Ina maana mkusanyiko wa mataifa utaenda kuvamia kambi ile pale Yerusalemu, makao makuu ya Yesu. Maana makao makuu yatakuwa Yerusalemu, pale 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 alipozaliwa, pale pale hapa duniani, makao makuu yatakuwa pale. Kwa hiyo wakati wanaenda kuandamana pale na vikosi alivyovishawishi haya majeshi ya dunia yote na watu wengine wa dunia waliokuwa wamesalia pamoja na wema wa Yesu, Biblia inasema moto utashuka mbinguni na kuwalamba wote. Kitakachofanyika kukamatwa shetani na kutupwa motoni, na ndio tukio litakalotokea, kutupwa motoni. Baada ya hapo, hukumu ya mwisho, kufufuliwa watu wote. Kumbuka, ufufuo wa kwanza ulitokea huu wa watakatifu kanisa. Sasa wenye dhambi wote wamebakia chini. Sasa hukumu ya mwisho ina maana kutoka Adam mpaka kanisa linanyakuliwa, wale wote wenye dhambi walibakia makaburini. Hiyo ndio inaitwa hukumu ya mwisho. Na hukumu ya mwisho ina makundi matatu. Kuanzia Adamu mpaka kipindi cha Musa kinaitwa kipindi cha dhamiri. Kwa hiyo watu waliojua kutenda mema hawakutenda, watahukumiwa kwa kuto kutenda mema. Ndio kinaitwa kipindi cha dhamiri. Kwa sababu kipindi hicho cha dhamiri walikuwepo kina Ibrahimu ambao walitenda mema, ndio hao tutaungana nao kipindi cha utawala wa Yesu Kristo. Wale wote watakatifu wa kipindi cha Agano la Kale na kanisa wakati wa utawala wa Yesu, wote tutaungana pamoja kwenye utawala wa Yesu. Lakini kuna wabaya waliotenda dhambi kipindi hicho cha nyuma hicho huko, ndio akina Kaini wote waliouaua hao wote na nini, wote waliouaua wote hao, hukumu yao ni kipindi cha dhamiri. Hicho kinaitwa kipindi kihukumu, hukumu hizo za watu makundi matatu. Ina maana kutoka Adamu mpaka Musa kinaitwa cha dhamiri. Kwa hiyo kama mtu hakutenda mema atahukumiwa kwenda motoni. Alafu kipindi kutoka Musa mpaka Yesu anazaliwa kinaitwa kipindi cha sheria. Kwa hiyo walioishi kutoka hapa Musa mpaka Yesu kinaitwa kipindi cha sheria. Kwa hiyo wale walioishi kipindi cha sheria watahukumiwa kwa kutokufuata sheria ya Musa. Na kutoka Yesu anazaliwa mpaka kanisa linanyakuliwa, watakatifu tunanyakuliwa, kinaitwa kipindi cha neema. Kwa hiyo watu waliozaliwa kutoka hapo watahukumiwa kwa kuto kumwamini Yesu, hata kama walitenda mema, walishika sheria za Musa, yani walijitenga na maovu, kama hawakumwamini Yesu watahukumiwa kwa kuto kumwamini Yesu. Kwa hiyo watu wasijidanganye kwamba kila mwanadamu lazima atahukumiwa. Kutoka Adamu mpaka Musa kipindi cha dhamiri hawatahukumiwa. Kutoka Musa mpaka Yesu anazaliwa kinaitwa kipindi cha sheria, watahukumiwa. Na kutoka Yesu anazaliwa kizazi hicho, hata kama walitenda mema, waliishi kwa sheria za Musa, kama hawakumwamini Yesu watahukumiwa kwa kuto kumwamini Yesu. Baada ya hukumu hiyo ndio inaitwa sasa kondoo na mbuzi. Hapo waliotenda mazuri wale wataenda mkono wa kulia, waliotenda maovu mkono wa kushoto. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni namna gani hakuna mwanadamu atakayekwepa hukumu. Baada hapo dunia yote baada ya hukumu itakusanywa kama karatasi. Maandiko yapo, nitakupa huko mbele. Itakusanywa kama karatasi na kuchomwa moto na kurushwa motoni. Ina maana hii dunia hii yote unaona majengo yote marefu, kila kitu hiki hapa, hakuna kitakachosalia. Kote kitakusanywa kama karatasi, ataikusanya Mungu kama karatasi na kuitupa motoni kwa sababu ilishaharibika. Ndipo hapo sasa ataiteremsha mbingu mpya na nchi mpya. Ina maana akiteremsha sasa ndio makazi ya wanadamu, makazi ya Mungu na wanadamu wote. Wale wote waliotenda mema, walioishi maisha ya haki, walioishi maisha ya kumpenda Mungu, tutaishi hapo. Ndio hakuna kufa wala hakuna maombolezo wala kilio milele na milele. Hapo ndio itakuwa mwisho na mwanzo wa mambo yote ya dunia hii. Kwa hiyo kuna matukio hapa, na nitaeleza katika haya yote niliyoyasamarize kukuelezea.
Nitaeleza kwa habari ya unyakuo, nitaeleza kipindi cha dhiki kuu na utawala wa mpinga Kristo, nitaeleza karamu ya harusi ya mwana kondoo pale miaka hiyo 7. Baada hapo nitaeleza kurudi kwa Yesu atakavyoonekana, kila kitu kinachofanyika baada ya miaka hiyo atakapokuja baada ya kurudi miaka 1000 ya utawala wake nitaeleza. Alafu sio hivyo, nitaeleza baada ya utawala wa miaka 1000 nini kitatokea, na hukumu ya mwisho nitaielezea, na mwisho mbingu mpya nchi mpya. Kwa hiyo naomba uwe makini sana. Sasa leo kwa ufupi nizungumzie ili unyakuliwe. Nitazungumzia kipengele cha unyakuo, nitaanza na unyakuo. Unyakuo wa kanisa, unyakuo wa watakatifu. Ili unyakuliwe lazima uwe na vigezo gani? Kunyakuliwa kwako, yani Yesu akirudi sasa hivi lazima uwe na vigezo. Cha kwanza, lazima uwe mtakatifu, na huwezi kuwa mtakatifu bila kumkabidhi Yesu, kumkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, aingie ndani yako, aondoe dhambi. Alafu kigezo cha pili, lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Haitoshelezi tu kutubu dhambi na kuokoka bila Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio mafuta, ndio ndege ya kutupaisha pale juu. Maana yake unyakuo, kama nilivyosema, ni tendo la kupokonywa hapa duniani, ni tendo la kuondolewa hapa duniani ili kupisha ghadhabu. Na jambo hili litawahusu Wakristo waaminifu, watanyakuliwa kumlaki Bwana hewani mawinguni. Na Paulo analizungumzia katika Thesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 hadi 17. Ingawa mimi nitasoma mstari wa 16 hadi 17. Anasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Anaposema Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni, ina maana Yesu atatoka kule mbinguni, atakuwa angani, sio atashuka hapa duniani. Atashuka hiyo awamu ya kwanza. Kurudi kwa Yesu kwa sisi wa Pentekoste watakatifu tunajua anarudi mara mbili, ingawa ni mara moja. Watu wanamtegemea ataonekana moja kwa moja. No, anarudi kwa siri kwanza, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya wateule, kwa ajili ya watakatifu, kuwaepusha na dhiki kuu. Hilo naomba ulijue. Kama unategemea Yesu ndiye atarudi kuja moja kwa moja kuteremka, no, anarudi kwanza kwa ajili ya watakatifu ili awatoe, awahifadhi, ili aipige dunia. Hakuna mfalme, hakuna rais, hakuna jemedari, hakuna nyuklia, hakuna atakayeweza wakati wa mapigo. Kwa hiyo ni muhimu ili ufahamu, na ndio maana Paulo anawafahamisha Wathesalonike, maana walikuwa hawana matumaini, walikuwa wamekata tamaa. Sawa sawa, Wakorintho wa kwanza sura ya 15, walikuwa wamekata tamaa wakijua kwamba watu waliokufa katika Yesu wamepotea. Watu waliolala au waliomaliza safari hawana matumaini tena. Kwa hiyo hapa Paulo anaelezea nini kitatokea, na ndio maana anawaelezea Wathesalonike. Anasema kwamba na atakapokuja atakuja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Kwa hiyo kuna mwaliko wa malaika mkuu, atatualika Mikaeli, lakini sio hivyo, na parapanda ya Mungu. Ina maana sasa hapa ni muhimu sana kila Mkristo ajazwe Roho Mtakatifu, asikie sauti, kwa sababu vitu hivi ni vya kiroho. Na ndio maana ninakazania kujazwa Roho, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio atakaye kusikizisha, kwa sababu Yesu yuko katika Roho, hata malaika wako rohoni, ni malaika, ni viumbe vya kiroho. Sasa wewe kama hujajazwa Roho Mtakatifu utasikiaje sauti ya mwaliko? Yamkini anasema pandeni juu, na ile parapanda utaisikiaje? Na ndio maana ukisoma vizuri, Yesu amezungumzia mfano huu kwenye Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi 13, mfano wa wanawali wale 10 walioalikwa harusini. Na sisi ni wanawali, tumealikwa kwenye harusi ya mwana kondoo. Ule mfano ni wa kanisa, ule mfano unatahadharisha kanisa. Na ndio maana ni muhimu sana kuokoka na kujazwa Roho Mtakatifu uweze kusikia sauti ya Mungu. Hatujazwi Roho kwa ajili ya kushinda dhambi tu, hatujazwi Roho kwa ajili ya kushinda tu. Hata mara nyingi nimekuwa nikihubiri, kwa nini tunajazwa Roho? Jambo la kwanza la muhimu, zamani nilikuwa nahubiri kwamba kwa ajili ya kuhubiri. No, Mungu alinipa ufunuo wa ajabu sana, akaniambia tunarudishiwa Roho. Jambo la kwanza, kwa sababu tunarudishiwa uungu, kwa sababu ukisoma Warumi sura ya 3 mstari wa 23 anasema tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Sisi wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Warumi 3:23 Paulo anaeleza kwamba wanadamu walipotenda dhambi, tulipotenda dhambi, tumeondokewa na utukufu wa Mungu, yaani Mungu ameondoka. Kwa hiyo kumwamini Yesu ni hatua ya kwanza. Sasa ukishamwamini Yesu, unatakiwa sasa nafsi ya tatu ya Roho Mtakatifu iingie. Jambo la kwanza, ili tufanane na Mungu. Kwa hiyo tunarudishiwa Roho Mtakatifu ili tufanane na Mungu. Na mara nyingi nimekuwa nikisema hivi, tunafanana na Mungu kwa namna gani? Tunafanana na Mungu kwa mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, Mungu ni roho na sisi wanadamu ni roho. Sisi tulikuja duniani hapa, lakini tulitoka mbinguni, na mbinguni vinaishi viumbe vya kiroho. Mmoja wapo wewe na mimi tulitoka mbinguni tukaingia kwenye udongo. Ukisoma Mwanzo 2 mstari wa 7 anasema Mungu akampulizia puani pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Ile pumzi sio kama pumzi tu, no, ni nafsi kabisa, ni mtu mwenye akili, mwenye ufahamu, akaingia kwenye liudongo. Kwa hiyo huyu mwanadamu ni roho. Tunafanana na Mungu, Mungu ni roho. Unaona, wewe ni roho na mimi ni roho. Ina maana aliitoa roho yake akaipulizia kwenye liudongo. Kwa hiyo tunaposema tunafanana na Mungu sio kwa maumbile ya nje ya humu, hapana. Na ndio maana kwa sababu wewe ni roho, ukifa huu mwili unabaki hapa, roho ile inaenda kwa Mungu vile vile alivyo. Jambo la pili, Mungu ni mtakatifu. Sisi tulikuwa watakatifu tukapoteza, lakini kupitia kumwamini Yesu tunarudisha ule utakatifu. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza kwa habari ya kuwa mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kukaa mahali pachafu. Na ndio maana wengi wanashindwa kujazwa Roho kwa sababu hawajaamua kuachana na mambo ya dunia. Lazima ufike mahali uachane na mambo ya dunia. Ili Roho akae, lazima uache mambo ya dunia, uache vitu vya dunia na umwambie Bwana Yesu, nijaze huyu Roho, kwa sababu kuna faida. Mfano wake ni huu. Yesu amezungumza kwenye Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 13. Mfano ule wanawali anazungumzia wewe na mimi tulioamua kutubu dhambi tukawa kanisani, lakini hawa watano ni werevu ambao wanajali sana kujazwa Roho, na hawa wapo makanisani leo. Kuna waamini au washirika ambao wakija kanisani wana kiu na kujazwa Roho, na hili ndio nalotaka kukwambia. Uwe na kiu ya kujazwa Roho kila wakati, ujazwe Roho, usikie sauti ya Mungu, uone. Maana hivyo ndio vitu ambavyo vitakavyokusababisha usikie lile parapanda. Bila kujazwa Roho utasikiaje? Bila kujazwa Roho utasikiaje mwaliko wa malaika mkuu na parapanda ya Mungu? Na hii ndio hasara kwa kanisa, kwamba watu hawajali kujazwa Roho, wanafikiria ni kitu kidogo sana. Ni kitu cha thamani kuliko pesa, kuliko dhahabu, kuliko chochote. Kujazwa Roho ndio kutakako kupa access, yaani wewe kibali cha kuingia kule. Ndio tunasema mastaki. Roho Mtakatifu ni mastaki wa kufungulia kule kupaa kule juu. Maana bila Roho Mtakatifu huwezi kusikia. Bila Roho Mtakatifu hutasikia parapanda. Na ndio maana Yesu alitoa ule mfano werevu, wewe uwe mwerevu, mjanja, uwe mjanja wa kutafuta Roho, sio kwa habari ya kushinda dhambi tu, lakini ndio tunasema ndio mafuta, ndio tiketi ya kupaa pale angani atakapokuja, kwa sababu yeye mwenyewe atashuka kutoka mbinguni kama maandiko yanavyosema kwenye Thesalonike. Unaona? Lakini sio hivyo tu, kwamba hawa watano wapumbavu hawa wameokoka, wako kanisani, hawajali kujazwa Roho. Kwa hiyo ina maana taa zao hazina mafuta, ina maana miili yao, nafsi zao, roho zao hazijaungana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unyakuo utakapokuja, kwa sababu hawasikii, hawajui chochote, ghafla tu itatokea. Ni hatari kubwa. Na hapa ndipo itakuwa kilio na kusaga meno wa nusu ya kanisa. Ukisoma maandiko hayo vizuri, kama hujaelewa unaweza ukaona kama ni jambo dogo, lakini Yesu anazungumzia tahadhari kwa kanisa. Ina maana nusu ya kanisa, nusu ya waamini wanaoingia kanisani watabaki wakati wa dhiki kuu. Na hao watu wamemezwa na mambo ya dunia, hawajali kusikia sauti. Kwa hiyo wewe uliyepata neema ya kujazwa Roho, unasikia sauti ya Mungu, ichochee hiyo, uwe makini umsikilize. Na kwa nini watu wanakataa kujaa Roho? Nimeona sababu hii. Kwa sababu Roho akiingia anapruni tabia. Roho akiingia anatoa maagizo, na hasa maagizo kwenye eneo La utoaji. Na watu wanaachana na Roho kwenye eneo la utoaji, kwa sababu Roho akiingia anapruni tabia mbaya, anapruni, anaondoa tabia mbaya, alafu anakupa maelekezo, anakuambia mwanangu, nataka ufunge, mwanangu, nataka ukeshe, mwanangu, nataka utoe. Sasa vitu hivi baadhi yao hawavitaki, hasa wakiguswa kwenye maeneo ya pesa, na hapo ndio penye mgogoro, kwa sababu Roho huwa anazungumza. Nina uzoefu haya mambo, ndio maana kueleza. Maeneo mengine yote utatii, lakini kwenye eneo la fedha, kutoa pesa, toa pesa hiyo ukanunue kiwanja kile cha kujenga kanisa, toa pesa ukanunue hiki, toa pesa ukafanya hiki, toa pesa ukajenge kanisa, toa pesa saidia mchungaji, toa pesa peleka watu Bible College, toa pesa fanya hivi, saidia maskini, toa pesa saidia wajane, toa pesa saidia yatima. Watu hawataki. Lakini nataka nikuambie, hivyo ndio vinavyomzima Roho Mtakatifu. Sasa nataka nikuambie ni hatari sana. Naomba uelevuke leo, ujue kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu kuliko fedha. Roho Mtakatifu ni wa muhimu kuliko dhahabu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu kuliko majengo, kuliko majumba. Roho Mtakatifu ni wa muhimu kuliko chochote kile, kwa sababu huyu ndio atakayetuondoa hapa dunia, kutuepusha na dhiki kuu. Swali nimalizie kwa hili, kwa sababu ndio ninaanza leo. Swali hili la unyakuo lilikuwepo tangu Agano la Kale. Unaweza ukajua hivi lilianza lini? Ni jambo la Agano Jipya? Hapana. Ukisoma Mwanzo sura ya 6 na ya 7 na ya 8 hadi ya 10 pale utaona Mungu alifanya unyakuo kwa Nuhu. Ule ni mfano wa unyakuo ambao ataufanya kwetu sisi. Nuhu alinyakuliwa na Mungu kuepushwa na ghadhabu. Kwa hiyo ule mfano wa Nuhu kuhifadhiwa kwenye safina, na ndio mfano, ndio jambo litakalotokea kwetu sisi. Yesu atatuhifadhi. Ina maana ukiingia kwa Yesu ni safina. Unaona, unahifadhiwa. Ukimpokea Yesu unahifadhiwa, kuepushwa na ghadhabu. Lakini haitoshelezi tu, inatakiwa Roho sasa akufunike na uweza wake. Unaona, na ndio sasa hivi watu wanavyodhihaki. Hata baadhi ya watoto wa Mungu wanadhihaki, anasema hakuna unyakuo bwana. Lakini nataka nikwambie kuna kulia na kusaga meno. Sasa Mungu alivyo hawezi kuadhibu waovu akawacha na wema, kama ulimwengu wa kwanza ulivyokuwa. Mungu aliongea na Nuhu, na ndivyo inavyotakiwa usikie sauti ya Mungu. Maana Mungu aliongea na Nuhu, ukisoma ile sura ya 6, akamwambia mwisho wa wenye mwili umefika. Sasa akatoa maelekezo, ina maana Mungu lazima aseme. Na ukisoma Yohana 16:13 anasema huyo Roho atakapokuja atawapasheni habari, hata na mambo yajayo atawapasheni habari. Kwa hiyo Roho akiingia, kazi yake kukujulisha nini kinakuja mbele, na ndicho ambacho Mungu amenituma kwako wewe, kwamba ulimwengu unaenda kupigwa huu, dunia inaenda kuchakazwa hii, majengo marefu unayoona duniani yatapigwa, miundombinu unayoiona inaenda kupigwa. Tutaenda kuangalia Ufunuo sura ya 6 hadi 18. Wakati tutakapofika hapo, tutaangalia mapigo ambayo Mungu ataipiga dunia. Kwa hiyo unapoishi hapa, ishi kwa tahadhari kubwa, ishi kama vile unaondoka kesho. Unaposema ina maana kwamba sio kwamba uache kazi.